Hello guys, this is Raising Boys with Glado the Nutritionist. Welcome today. Guys, I want to take you to Ngong Hills, and on the way I met this fruit in someone's homestead. So if you know the name of the fruit, kindly leave a comment below. So I'm taking you to Ngong Hills, and we are going to look for a Manyatta. And this is the gates that they make here in Ngong Hills. So if you cannot bend, you cannot trespass. So as you can see there, we are already at Ngong Hills, and there is my mom, and what she's saying is that the air there is fresh and she's enjoying, and she's welcoming everyone to Ngong Hills. Ngong Hills is in Kajiado, Kenya, and here basically you just climb and have fun. And there you can see wind vanes. They are used to generate electricity. I don't know how functional they are, but yes, they are there. It's a nice scenery. My mom there is very happy. She's proud of her place, and we are still on our way to Ngong Hills. Around you can see some houses, and we were looking for a Manyatta, and the community there tells us that most of the people have abandoned the Manyatta, and we can only find them somewhere far away from where we are. So I think after we visited the Ngong Hills, tomorrow we could go to another area and continue searching for those Manyattas. You can see a vehicle there, someone is getting in, or they are going up the hill. There is a parking up there where you park, and there is also a hotel or a restaurant up there where you can eat your meals, and as you enjoy the scenery, or as you take your adventure. My cousin is there, and she's been a great support to my channel. You can see there is a community. You can see a young girl over there, and yeah guys, let's go and find. We must do something today. If we don't find a Manyatta, we must do something. We must do something. So my mom there is happy. She's enjoying. She's singing, and we are having fun. Guys, I'm welcoming you to this video because we'll be talking about or what I want to talk about in this video concerns the Maasai community. Yes, it concerns the Maasai community. Guys, where my mom is, there's a door there. You can see those wind vanes. There's a door there where the engineers come and climb and do their thing. So yeah, that's basically it. Guys, we saw some two ladies, some two Maasai ladies, and these are some of the ladies who go up there and sell some beads to you, or some necklaces and very beautiful ornaments. So their target are the visitors that visit Ngong Hills. So one of them was a bit friendly. She came straight to where we were, and we are thinking at this point, I'm thinking as I buy these ornaments, I'll take I'll I'll take this opportunity maybe to request them if we can discuss about Maasai community and basically the food that they used to eat or the food that they eat. They've changed a lot. They've changed a lot, as I've told you earlier that at Ngong Hills or around the Ngong Hills, you can no longer find a Manyatta, meaning even the food that they eat nowadays is a bit different, but we'll be getting from them to know their food and their culture in relation to food. So guys, they're basically telling you to buy their ornaments, and they're explaining to us what they are and where they are placed and the meaning of the ornaments. And you'll forgive me because during the interview we shall be having a sound of wind. It is very windy in Ngong Hills, and that's why you can see the wind is able to blow the veins or the wind vanes. So there's a lot of wind over there. So guys, karibu, let us discuss about the food, or yeah, the food that the Maasai community used to eat. Karibu.
Come back with me here. I have, unaitwa nani?
Nashivai.
Nashivai, my mom over there. Na Dubai, guys. So tutakuwa tunaongea kuhusu the food and the culture with the Maasai people, guys, with the amazing women here. And when you come over here to Ngong Hills, as you've heard their names, Nashivai and Natuvoi, guys, ask for these ladies. They have goodies over here. They have so many things. They have this for the waist, guys. So let's step in our conversation, guys. So karibu. So ma'am.
Karibu.
Yes. So kuna hizi vitu mrembo sana sana sana.
Sana sana.
Zile hizi zinafungwa kwa nini? Kwa nini hizi zinafungwa?
Kwa sisi ninafunga mtoto
Unafunga mtoto.
wangu mdogo kuanzia mwezi 3 mpaka atembea mpaka mwaka 3 hivi ama 4. Ninafungia hapa kiuno, ninafungia mguu, ninafungia mkono.
Kwa kiuno.
Na kwa sisi ninaamini ninafungia huyu mtoto wangu hii shanga, ikiona tu ikikuwa tu imeshika, ninaona hii chakula ninapea inamsaidia. Ikishika ninabomoa, ninaweka nusu kidogo. Sasa ninapima hiyo. Watu wengine tu ninatumia tu vibaya, lakini kwa sisi nilikuwa tu ninaamini ninafungia huyu mtoto wangu, ikikula chakula hiyo chakula msaidie.
So ikiwa kwa waist hapa kwa kiuno, ikiwa kwa mikono, ikiwa hapa kwa ankle, yote inakusaidia kujua kama mtoto anapata ile lishe bora.
Kabisa yanakuwa
Na huku Masaini mnalisha watoto nini?
nanyonyesha kufika mwezi 6, ninatengeneza mafuta ya ng'ombe ya maziwa, ninachemsha maziwa, ninatoa hiyo cream, ninaweka ka kibuyu na kamaziwa kidogo. Ikiweka karibu siku 2-3, ninatengeneza.
Utatengeneza aje?
Si nimeweka kibuyu, sasa
Unatingiza.
ninatingiza maziwa na hiyo cream mpaka ikuwe mafuta. Ninaweka kibuyu mzuri ama kadish, ninatoa hiyo kama mafuta. Ninalisha huyu mtoto wangu.
Na maziwa ya dawa, huyo mtoto utakuwa strong. Ikishika mtoto yenyewe kuinua hivi, utaona itafurahia.
Na sasa hiyo mafuta kuna kitu ingine utaweka ama ni hiyo tu cream?
Hiyo tu na maziwa ya dawa.
Hiyo maziwa ya dawa ni nini?
Si ninachemsha tu maziwa, ninawasha chupa ya mtoto vizuri, hii ninakunyia maziwa, ninaenda msituni, ninakata mti, ninakuja kuchemsha hiyo dawa, ninatafuta mali mzuri ya kuweka hiyo mali mzuri ama kibuyu, ninakuwa tu ninaweka maziwa kidogo, hiyo maziwa itakuwa red. Mtoto ikikunywa, ikidungwa ile shindano ya kliniki, wacha nikwambie, itakuwa tu hivi, inaonekana hiyo shimo ya shindano. Mtoto anapata afya na hata ashiki na homa.
So hakuna kushikwa na homa. So ni ile maziwa yenye ulitingiza hivi ndio utakuwa unaongezea miti kidogo kidogo.
Hakuna, hapana, fresh, ile maziwa fresh zile ulikuwa amechemsha, katoa hiyo cream akaweka hii kibuyu.
Fresh.
Sasa hii zile maziwa ya naweza weka chai, nawekea mtoto ya kunywa, na hata mimi naweza kunywa, hata msa naweza kunywa.
So hiyo maziwa inakuwa iko fresh, haijaganda. Ni ya kila siku, ya kila siku unaweka miti.
Sijaganda ya kila siku, ikikamua jioni si kali, iko ile tamu ya watoto.
Na hii miti sio kali. Na sisi tunasema hii maziwa iko na cholesterol, ati iko na mafuta, itaenda kutusumbua.
Hakuna. Hata mimi mwenyewe nilikuwa ninakula mafuta na nasikia tu niko sawa.
Na ile mafuta nyinyi mnatumia sana sana huku Masaini ni gani?
Kama
Mafuta ya kupikia chakula.
sisi ninachinja kondoo kama ile uko mafuta ninatoa vizuri, inakuja kupika, natoa ngarango nakula na hiyo mafuta naweka mahali safi, itakuwa tu ninachota kuweka chakula yako na uko mzuri.
Na hivyo ndio Mungu aliumba ikiwa ile mafuta natural. Na sisi tunasema hii iko na cholesterol itafanya nikuwe na kifua kikuu, kifua nigonjeke kifua, sijui mafuta.
Kabisa. Hapana, hapana, sisi ninakulaga hiyo mafuta na sijaona chochote. Saa hii ndio tu ninaona hata hizo ng'ombe ninalishwa na madawa, imeingia na chemical.
Na kuna
Sasa ikikula saa hii lazima usikie mwili si sawa. Juu ya hizi chemical ninapewa dawa ninadungwa. Sasa lazima usikie mwili yako si sawa juu ya hizi chemicals.
So hizi chemicals ndio zimekuja sasa kubadilisha mambo.
Kubadilisha mambo.
Lakini nyinyi zenye mnajilishia ni ng'ombe ama ni mbuzi zenye ziko na mafuta yenye nyinyi mnaamini inawasaidia na haiwadhuru hata.
Hata ninapewa mtoto, napewa mtu, mtoto ikishika na homa, mtu ikisema tu ninauma na pafu, naweza tafuta dawa, mweke dawa hii mafuta napewa mtu na ataenda kumsaidia.
Na hii dawa ni ile mnatoa msituni.
Naenda kutoa msituni, hakuna kitu imeongezwa, sijaongezwa chemicals.
Na isipokuwa maziwa, ni chakula ingine gani mnapea watu, watoto ama nyinyi wenyewe mnakula huku Masaini isipokuwa maziwa?
Na nyama.
Nyama. Na nyama mnakula na nini? Nyama yenyu kwanza mnatengeneza aje?
Nyama yetu wawe hujui kitambo inachinja kama ng'ombe, ninatoa ninatengeneza, naona ile steak, anaitwa steak, hizi nyama ya mguu ninatengeneza kutoa zile nyembamba, natoa virefu, ninaweka ikauke kama friji, kwa sababu sisi hatunaga friji.
Unakausha wapi?
Ninakausha tu, ninaweka kwa nyumba yangu, ninakaushia eki
Ndani ya nyumba, kama vile huwa tunaanika kuni kwa mtara.
Ninaanika tu ikauke, ikikauka naweza kula mwezi.
Nyama na utaipika aje?
Nyama naweza si ninaweka tu hii nini kwa moto, natengeneza moto, moto ikiiva makaa vizuri, ninaikelea.
So ni kuchoma, hiyo ni nyama choma.
Na hautaongeza kitu yoyote.
Hakuna, inakuwa hivyo hivyo.
Inakuwa hivyo hivyo. Yeah, guys.
Na hata kitambo nimechinja, nimetoa mafuta, nachoma hiyo nyama, natoa mafuta kiasi hii, ninakula hiyo kanyama na hiyo mafuta. Sasa ukunywe hiyo dawa.
Wow. Na tukienda
Na thakame nĩ manyuaga na damu.
na tuboi. Yeah, kuna ile maziwa yenye mnaona mnatengeneza na nilisomea Umasaini, eh? Na kuna ile maziwa nilikuwa naona mnatengeneza ni kama inawekwa damu na sijui inachanganywa na kitu ingine gani. Hiyo maziwa inawasaidiaje na mnatengeneza aje?
Hiyo maziwa ni moshaire ndio anapewa mama akijifungua, amejifungua.
Mshairi ule mwenye amejifungua.
Sasa mama akijifungua, kuna ng'ombe, yaani kuna mishale ilikuwa inadungwa, kuna kitu inadungwa, alafu hiyo damu ikitoka, kwanza ng'ombe inafungwa hapa hivi, alafu sasa hiyo nini inashikwa mguu, alafu sasa ikikazwa, sasa hizi mishipa ndio inaonekana, alafu naanza kudungwa iko sasa, hiyo nini mishale inatolewa hapo, alafu sasa hiyo damu ndio tunachanganya na maziwa.
Nashikwa mguu na kamba, anaweka ingine hapa chini,
Alafu sasa mama akijifungua, hiyo damu ndio inachanganyishwa na maziwa, alafu mama ndio anapewa hiyo maziwa yenye iko na damu. Naye mama akikunywa, mwili inaanza kupata joto. Unaona Moshaire ameanza sasa kubadilika, unaona amekuwa smart, amekuwa mzuri, sasa ndio anaanza kupata nguvu.
narudisha ile damu.
Na hiyo ng'ombe haitakufa wakati mumedunga.
Sasa anaanza kurudisha. Ai, hapana, iwezi
Hapana,
So kuna ile mnadunga tu kale kamshipa alafu kanatoa ile damu fresh.
kufa, ina survive tu.
Alafu mnaiweka tu hivyo ikiwa fresh. Hakuna kitu ingine mnaifanyia.
Hakuna kitu kingine tunaifanyia, tunatoa tu ikiwa fresh.
Na mnaamini ni nini inafanya kwa mwili? Inasaidia aje?
Tunaamini inarudisha nguvu haraka, inarudisha nguvu haraka.
Inarudisha nguvu haraka. Guys, as you can see.
Nilikuwa
So, na isipokuwa sasa nyama na maziwa na hiyo damu, chakula gani ingine Mungu amewabariki ile yenyu kabisa yenye mnakuwa mnakula mnaamini hii ndio Mungu alitupea na ndio inafaa kutupea mwili nguvu?
Sisi kwa Masai chakula yetu ni hizo tu ya malisho, kwa sababu unajua kwa Kimasai hakuna shamba ilikuwa inalimwa sisi ni malisho tu ndio tunakula. Sasa ni nyama tu na maziwa. Sasa ni hivi majuzi tu ndio imekuja na hiyo damu, kwa sababu hata damu watu wanakunywa, hata Warani wanakunywa damu, hata watu wengine damu peke yake ni mosha yetu ndio inawekewa hiyo damu maziwa.
hiyo damu.
Alafu sisi hawa wengine tunatumia hiyo damu ili upate nguvu na wewe. Ndio hivyo kuna wakati watu wanakunywa damu.
Sasa ukunywe supu tena,
Tena kuna supu. Hizo maziwa, hizo nyama tulikuwa tumeambiwa na mama, ndio tulikuwa tunakula hivyo. Hata hizo nyama zitatolewa hivyo, unaanza kukata, unatoa space space space, alafu unaanza sasa kukaa hapo kwa hiyo nini. Inaanza kukauka. Ikikauka hizo zinakuliwa mwezi mzima. Naye mtu alikuwa anakula piece moja tu ili ipate kwenda masiku.
na usikija
Na usija
Kwa hivyo sio ati unakula nyama yote kilo mzima vile tunakula
ndio ushibe. Hapana.
hapa,
tunaharibu mwili.
Hapana.
ninakula kidogo
Mlikuwa mna kadogo hivi.
Kadogo tu.
kadogo na ninatoa kiasi imekauka kukauka.
Yes.
Sasa nakuja kutoka kule na hiyo mafuta,
Unakula kadogo tu. Na tena kuna supu.
naweza kula hiyo kidogo
Supu zinachemshwa. Nawekwa nyama, unaanza kuchemsha. Sasa hizo supu ndio unakunywa, unakula kanyama kadogo, alafu unateremsha na supu. Sasa hiyo ndio chakula yetu ya Maasai.
Okay. Wow. So hiyo ndio ilikuwa chakula yenu entirely kabisa kabisa.
Kabisa kabisa kabisa, hiyo ndio chakula yetu.
Wow. So hakuna ile chakula mlikuwa mnatoa kwa shamba.
Hakuna
Nyinyi mlikuwa ni maziwa,
sisi hatunanga
maziwa basi na nyama kabisa na supu
damu na nyama. Na inakuwa hivyo. Na supu na maisha inasonga mbele.
na maisha inasonga mbele.
Wow, guys, have you heard the wonders that they never used to eat carbohydrates and vegetables, that they relied on herbs from the forest. They relied on milk, fresh blood, guys, and that is what they
Really?
Muoyo ũcio wĩna ngũkũ.
So guys,
Thank you guys for watching. As you can see, the cattle are now going back home and we are also going home. So bye for now. See you the next time. Bye.